Tu kuchukua kazi za Chidi na kuzipeleka mahali. I think watu watakumbuka kuna kipindi fulani zilisambaa picha za Chidi akiwa amekonda sana. Watu wengi walijokes online, watu wengi walimbeza na wengine walimwacha akiteketea. Mimi binafsi na wenzangu kama wanne hivi, alikuwa Lama the producer. Hii ni kabla ya kupelekwa Sober House Bagamoyo na Babu Tale, na ambaye Babu Tale huyu huyu baada ya kumsaidia wakatoa nyimbo na Rayvanny alikuja kumshutumu kwamba anamuibia. Hii tabia ipo kwake yeye na inajulikana. After hapa tulivyomkuta Kinondoni, mimi binafsi ndo nilikutana naye Kinondoni akiwa ameumia kwenye mkono, mkono ulikuwa unaoza. So tukamchukua, nikajiunga na wenzangu, tukampeleka hospitali Kinondoni, tukampangia room kwenye hoteli moja Kinondoni, na tuliendelea kuilipia wakati tunamhudumia. And after hapo tukashauriana kwamba tumpeleke rehab. Katika hali ambayo alikuwa nayo tulisema kwamba hatuwezi kumweka rehab ambayo ni ya hapa Dar es Salaam, so tukadecide kwamba tujichange tumpeleke Iringa. So alikaa Iringa for few months pale, tukiwa tunamlipia hiyo huduma ya rehab, tunamtumia hela za matumizi. Rehab ya Iringa walishindwa, so wakatushauri tumpeleke Iringa, I mean sorry, Lutindi ambayo I think iko Tanga. So we did that. Muda wote huu hatukutaka kuelezea umma kwamba tunafanya kitu gani behind Chidi Benz. Mungu saidia, alikaa karibia miezi 6 pale na tulitumia zaidi ya milioni 12 kumhudumia huyu mtu, na alivyotoka tulipanga kwamba tumsaidie kwa namna moja au nyingine kwenye in term of muziki yake, career yake na kila kitu. Na mpaka mimi kumwambia kwamba nitampeleka mahakamani kwa kuchafua jina langu ni kwa sababu naamini kwamba nina vielelezo vyote na nina ushahidi wote ambao tulikaa tukakubaliana tena kwa maandishi kwamba huyu mtu tunatakiwa kwanza kumsaidia, lakini pili, hakuna mtu ambaye alitaka kuchukua senti 5 yake katika vitu ambavyo tulikuwa tunafanya. Na hili jukumu nilipewa mimi kwa sababu mimi nina utaalamu wa hivi vitu na nina kampuni ambayo inafanya hivi vitu. So tulikubaliana na nilimfungulia YouTube channel ambayo tuliweka nyimbo zake zote na mpaka leo hii ipo na hizo nyimbo zipo. Tulitengeneza artworks ambazo mimi ndo nilizitengeneza na tukaziupload pale. So kama anasema kwamba sikuwa na mamlaka, why zile artworks zilikuwa ni za kwangu ambazo nimezitengeneza na zipo kwenye channel yake ambayo mimi nilitengeneza. Lakini haikupita miezi kadhaa akatuzingua watu wote. Kwa hiyo watu wote waliamua kuachana naye na nikabaki mwenyewe sasa nikihangaika naye, and akaja akanizingua na mimi pia. So niliamua kumrudishia vitu vyake ambavyo vilikuwa ni vyote, kuanzia YouTube channel, digital platform zake zote na vitu kama hivyo. Kubaki kwa Boomplay ilikuwa anatakiwa au tunatakiwa kwenda kutoa taarifa, na nilitoa taarifa ya email kwamba naomba tu delete vitu vyake, to take down vitu vyake and aje upload hivyo vitu akiwa yeye mwenyewe. Mistake ilitokea hapo ambapo haikufanywa hiyo kazi na mimi sikuwa najua. Baada ya hapo sikufuatilia kwa sababu hatukuachana kwa uzuri na hatukuachana kwa kusema kwamba kuna makabidhiano ambayo yalitokea kwenye in term of logins, kwa sababu YouTube, I mean sorry, Boomplay hamna logins, niliingiza kupitia kampuni yangu. So after some time alifika pale kujua malipo, tulifata taratibu zote ambazo hawa Boomplay wanazifanya kwamba hawawezi kutoa malipo bila kuwa na pande zote, kwa sababu wanaweza kutoa malipo and then ikatokea kwamba wametoa malipo kwa mtu ambaye hakuleta hizo content. So nikashirikishwa, nilivyoshirikishwa nilitoa msaada 100% wa kusema kwamba kuna kiasi gani ameingiza, tulijua kiasi ambacho aliingiza na nika communicate naye, lakini hakuwa na maneno mazuri. So nilimwambia after hii pia nitashughulika kwamba lazima nitoe vitu vyake ili nisihusike kwa namna moja au nyingine au kwa namna yoyote ile ambayo nitaendelea kufanya naye kazi, kwa sababu sitaki kuwa kwenye picha yake tena. Tuliweza kujua report, nikamtumia kwamba kiasi alichokuwa nacho ni kiasi fulani, tukafuatilia wote kwa pamoja na nikamkabidhi iko kiasi bila kuchukua senti 5. So after hapo nakuta mwenzangu yupo kwenye media anasema kwamba mimi namuibia au kuna vitu nafanya. So Nilichoamua kwamba kwa sababu nina vithibitisho vyote, kwa sababu kuna reports ambazo zinasema, na kwa sababu mimi sina content zake zote, kwa sababu baada ya hapo alifanya kazi na watu wengi tu, ambapo hizo content zipo kwenye hizo platform, anajuana nao watu, but end of the day ameamua kuninyoshea kidole mimi. So I decided to kufuata sheria ili at least huu uwe mfano kwa watu ambao wanatoa tu maneno bila kuwa na vithibitisho, kupata public attention kwamba wanaonewa, wakati behind tunawafanyia vitu vingi sana ambavyo jamii haijui, lakini mwisho wa siku msaada huo huo ambao unakuja kumsaidia yeye mwenyewe binafsi unakuja kuwa uadui au kitu ambacho kinakusababisha mtu aende kukuongelea vibaya na kuonekana wewe mbaya kwenye jamii.